Bwana Yesu asifiwe, ndugu yangu msikilizaji, karibu katika mfululizo wa mafundisho maalum ambayo yanaeleza msingi wa imani, mafundisho yanayoeleza msingi wa imani. Na katika mafundisho haya tutaangazia kwa undani mambo muhimu ambayo unapaswa ujue kuhusiana na Mungu na mpango wake katika maisha yetu. Na hivyo basi katika mafundisho haya tutaenda kutazama eneo la kwanza katika Biblia ambayo Biblia ni nini, na eneo la pili tutaenda kuona Mungu kazi zake na uungu wake. Eneo la tatu tutaenda kutazama habari za wokovu. Maeneo mengine tutaenda kutazama habari za ubatizo na kanisa na kuhusiana na wanafunzi na uinjilisti, lakini pia na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo fundisho hili ni fundisho litakalokuwa refu na pana, na ni vizuri ukaanza kulifuatilia kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukitoa masomo tu ambayo yanaeleza mada fulani maalum, lakini mafundisho ambayo yanampa mtu msingi wa kujua alipotoka na anapoelekea ni muhimu sana wewe kama mwamini kufahamu. Na hivyo basi katika mfululizo wa makala hii natamani usikose kipengele hata kimoja, kwa sababu ukiweza kukava katika maeneo haya, basi utaweza pia kusimama imara katika eneo lako la wokovu na kujua kabisa unaanzia wapi. Mara nyingine tunaanzia katikati, tunazungumza habari fulani, mada fulani, lakini mtu ajui mwanzo ni nini, mwisho ni nini. Kwa hiyo ni vizuri tukaenda pamoja katika mafundisho haya. Ni mafundisho ambayo yatachukua muda, lakini pia tutakuwa tunaenda katika vipengele vichache vichache. Na siku ya leo tutakwenda kuanza na eneo la kwanza ambalo linahusiana na Biblia. Linahusiana na Biblia. Tutaenda kuona Biblia ni nini na Biblia iliandikwaje na ni nini ambacho tunapaswa tufahamu tunapozungumzia eneo la Biblia. Tutakuja kutazama na maeneo mengine pia. Kwa ufupi, leo tutaanza katika sehemu ya kwanza, ni eneo linalohusiana na Biblia. Na ni vizuri wewe kama mwamini hapo ulipo ukawa unalo daftari lako, ukawa unao kalamu yako, lakini pia ukawa unao Biblia yako, ili kusudi kwamba haya tunayojifunza uweze kuyaandika, atakusaidia wakati unaofaa wa baadaye, lakini pia wakati mwingine utahitaji kumfundisha mwingine, inakuwa ni rahisi pia kuweza kupata sehemu ya kurejea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi tuende moja kwa moja katika eneo letu la kwanza au fundisho la kwanza linalohusiana na Biblia. Kabla ya kutazama Biblia ni nini, ni vizuri tutazame asili ya Biblia. Na ni vyema kujua kabisa kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu na kumweka hapa duniani, hakumuumba na kumwacha tu pasipo kuwa na utaratibu au kanuni fulani au kusudi fulani hapa duniani. Na ukitazama utaona wazazi wetu wa kwanza walioumbwa ambao ni Adam na Hawa, walipowekwa katika ile bustani ya Eden, Mungu aliwafuata na kuwapa maagizo na kuambia, matunda kila mti mnaweza mkala, lakini matunda ya mti wa ujuzi na mema na mabaya msiale yale matunda, kwa sababu siku mtakapoyala basi mtakufa. Umeona lile agizo la kwanza ambalo walipewa wazazi wetu, tunaweza kusema ile ni Biblia ya kwanza. Yaani walipewa maagizo na kanuni ya kuweza kuishi hapa duniani na kumjua Mungu na mpango wake. Umeona? Na Mungu tena akaendelea kuambia, akawaambia nimewapa bustani muilime na kuitunza kwa sababu mtakula katika hiyo. Kwa hiyo maagizo tena kama yale ya kulima na kutunza bustani ni maagizo ambayo Adam alipewa, na maagizo mengine ambayo hayajaandikwa kwenye Biblia tunasoma Mungu aliwaagiza Adam na Hawa walipokuwa wanaenda jioni katika ile bustani kuzungumza nao. Kwa hiyo tunaweza kusema yale maagizo sasa ambayo alikuwa anapewa ya kuweza kuwafanya waweze kuishi katika hii dunia na kumjua Mungu na mpango wake, hiyo tunaita Biblia. Kwa hiyo Biblia ya kwanza iliandikwa pale bustanini. Lakini tunaona baada ya hapo wazazi wetu walipoasi na kwenda kinyume na lile agizo la Mungu, basi mpango ukavurugika na hata ile bustani na mazingira yale na utukufu ule uliondoka, na hivyo basi mwanadamu akawa yuko tu anazunguka. Lakini pia Mungu amwachaji mwanadamu pasipo kumwachia mwongozo na taratibu na mpango na kusudi la yeye kuwepo duniani, kufahamu wazo lake ni nini na kweli yake ni nini. Mungu amwachaji mwanadamu hivyo. Ndio maana tumezaliwa tumejikuta tuko hivyo, lakini Mungu hajawahi kutuacha bila kutuonyesha mpango wake kwa mwanadamu ni nini na matamanio yake na kusudio lake ni nini na ni nini mwanadamu anapaswa kifanye ili aweze kuishi maisha ya amani na furaha hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndo tunakuja katika eneo la pili ambalo linahusiana na Biblia. Biblia ya pili Mungu aliandika katika eneo la uumbaji, katika eneo la uumbaji wake, lakini pia katika mambo Ya asili, lakini sio pia katika mambo ya asili, lakini pia katika maumbile. Kwa hiyo Mungu aliandika hiyo Biblia na ni Biblia ambayo tunasema ni Biblia ya ujumla wake, ambayo kila mtu, kila mwanadamu aliyoko hapa duniani anaweza kaisoma na akatambua wazo la Mungu na mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Ni mpango wa ujumla. Sasa hebu tufungue katika maandiko tuweze kulithibitisha hili. Kumbuka hapa tunasema tunaona asili ya Biblia na chimbuko la Biblia. Biblia ya kwanza iliandikwa pale bustanini na Adam na Hawa walipoasi, basi mpango ukabadilika. Mungu akaja akatupa tena wazo lingine au akaja kutupa Biblia nyingine ambayo iliandika katika sehemu zake za uumbaji na katika mambo ya asili. Kwa mfano ukifungua kile kitabu cha Zaburi sura ile ya 19, unaweza kufungua kitabu cha Zaburi sura ile ya 19 mstari wa kwanza. Angalia maandiko anasema, mbingu za ubiri utukufu wa Mungu na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Umeona? Kumbe mbingu zinahubiri. Kwa kumbe kuna Biblia katika mbingu, lakini anasema pia, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Kwa unaona vitu tukiweza kuangalia vitu vilivyoko angani, tunaweza tukajua kabisa kwamba kuna injili ambayo Mungu anatufundisha. Ndio maana hata ukirudi katika mafundisho mengi ya Bwana wetu Yesu Kristo, utaona wakati mwingine anasema mkiona wingu linazuka upande fulani, mnatambua kuwa kutakuja kuwa na joto au kutakuja kuwa na majira fulani, na ndivyo inavyokuwa. Inakuwaje mnashindwa kutambua nyakati hizi? Kumbe Mungu anataka tutazame na mambo kama hayo tujifunze. Sehemu nyingine Yesu anasema mimi ndiye nuru ulimwengu. Umeona? Kwamba ile nuru ulimwengu inatoka asubuhi inaenda inazama jioni, na ikifika usiku hakuna mtu anaweza kufanya kazi. Kwa hiyo kumbe watu wangetazama jua wangejua kabisa ni Mungu yule yuko pale. Watu wangetazama mwezi wangejua kabisa ile ni kanisa la Kristo. Kwa hiyo watu walipo pia walikuwa wanaweza kutazama hivyo na kumwogopa Mungu na kusema hakika kweli Mungu yuko hapa. Lakini pia ukisoma kile kitabu pia cha Wakorintho wa kwanza, labda tusome pale, itatusaidia kuongeza maarifa ili kujua hii Biblia imeandikwa wapi. Wakorintho wa kwanza sura ya 11, utafungua Biblia yako katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 11, angalia mstari wa 14, neno la Mungu linavyosema. Linazungumzia kuhusiana na maumbile. Na nilikuwa nazungumzia kuhusiana na wanawake. Ukisoma kuanzia juu utaona jinsi gani Mungu anawaagiza wanawake jinsi wanavyopaswa waenende katika mwenendo mzuri. Ndio hapo sasa naendelea kusema, je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake, lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. Haleluya. Unaweza kuona kwamba kumbe maumbile, kwa Kiingereza nature, zinaweza zikatufundisha. Umeona kwamba bila hata kuhubiriwa au bila hata kuambiwa, ukimkuta mwanamke anatembea akiwa na kipara, unaona kama ni aibu kwake, si ndio? Au mwanaume anatembea akiwa ana nywele ndefu zinafika mabegani huko chini, unaona kabisa ni aibu kwake, kwa sababu maumbile, nature inatufundisha. Umeona, na hiyo tunafundishwa hata mwanamke katika maumbile yake, maumbile yake yanaonekana wazi zaidi. Kwa hiyo yeye anapaswa ajistiri zaidi kushinda hata mwanaume, kwa sababu mwanaume umbile lake halivutii kwa kawaida. Kwa hiyo yeye hata akitembea kifua wazi, hakuna mtu anaweza akawa attention yake ikamwelekea pale. Lakini mwanamke akitembea tu sio kifua wazi, akitembea tu nguo zinaonyesha maungo yake, utaona anaangaliwa. Kwa hiyo maumbile yanatufundisha kwamba anapaswa ajistiri zaidi kushinda mwanaume, lakini mambo yamekuwa tofauti. Utaona wanawake ndio wanatembea uchi, lakini wanaume wanavaa nguo za kujistiri. Hiyo ni mbaya sana. Kwa hiyo injili kama hii Mungu kaiweka kutufundisha, na maumbile yako mengi katika dunia. Ndio hapo sasa ukirudi tena kwenye kile kitabu cha Warumi, tufungue kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 20. Mungu anaweka wazi kabisa jinsi gani hii injili ambayo ameiweka au hii Biblia ambayo ameiweka katika uumbaji wake na katika mambo ya asili, jinsi gani inavyotuhukumu na kutufundisha sisi. Soma kile kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 20, neno la Mungu linasema, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake. Umeona mambo ya Mungu ambayo yalikuwa yaonekani tangu kuumbwa kwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kwa hiyo uweza wa Mungu ulikuwepo unafahamika kwa kazi za Mungu, ili mwanadamu asifanyaje, asiwe na udhuru na kusema mbona mimi sikufundishwa, mbona mimi sikujua, wakati mambo tayari yapo na kila mtu anaona kwa kazi Mungu alizozitenda hapa duniani. Unajua, jambo moja lazima ujifunze ni kwamba sisi wanadamu tumepewa ufahamu wa kuweza kupambanua, na dhamiri ipo pia ndani yetu.
Bwana asifiwe sana. Kwa mfano leo umeenda jangwani, alafu ukakuta katikati ya jangwa kuna nyumba pale ya ghorofa, alafu ukaingia kwenye ile nyumba ya ghorofa ukaona imewekwa vioo vizuri, imepigwa rangi, ukaangalia ukakuta kuna furniture imepigwa tiles, ukaangalia ukaona kuna TV, kuna redio, kuna AC kule ndani, ukaona kuna kitanda, kuna meza, kuna stuli. Wewe kama mwanadamu mwenye akili timamu utagundua kuna kazi ya mtu ilifanyika pale, hata kama ule mtu hayupo, kwa sababu haiwezekani vile vitu vikawa vimejitokea pale. Yaani haiwezekani jangwani bati limeshuka tu lenyewe, limeletwa na upepo likajitengeneza lenyewe, haiwezekani. Kwa ule mpangilio ule unagundua kwamba kuna kazi ya mtu ilifanyika hapa. Na hivyo na sisi tunapojikuta tupo hapa duniani, tukiangalia hii dunia ni tofauti na dunia nyingine. Sayari nyingine hazina uhai, hazina viumbe, ni sisi tu. Alafu ndani ya hii dunia kuna utaratibu, mfumo, mpangilio, mwanadamu, mwanamke, mwanaume, wanyama, vote viumbe vimekaa katika dunia. Tuna mifumo yote tumeweka, alafu tunasema kwamba eti hakuna Mungu. Ndio maana maandiko anasema mpumbavu anasema moyoni mwake hakuna Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye anasema hakuna Mungu au Mungu hayupo, tayari huyo amekaidi injili ambayo Mungu kaiweka kwamba ni mambo halisi yanaonekana. Umeona? Sasa endelea pale mstari ule wa 26 na 27. Ukisoma kuanzia hapo juu katikati utaona Mungu anaendelea kuzungumza hilo jambo. Lakini mstari wa 26 na 27 nataka tuone jambo lingine. Anasema hivyo Mungu aliwaacha, umeona, kwa sababu walikataa. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Umeona, wanawake wakaacha matumizi ya asili, wanawake wakaanza kusagana, wanaume wakaanza kuwa mashoga. Wameacha matumizi yale ya asili ya mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo maumbile wanajua kabisa kwamba haijawahi kutokea. Hata ukimwangalia kuku, haiwezekani kuku ukamkuta amelala na bata, lakini mwanadamu leo hii utaona mwanaume na mwanaume wanawakiana tamaa, mwanamke na mwanamke wanawakiana tamaa. Sasa mambo wasitazamie kwamba Mungu ataambia imeandikwa wapi kwenye Biblia kwamba ni makosa, lakini wao wenyewe wameona katika mambo ya asili na uumbaji wa Mungu, wamejua kabisa Biblia inatufundisha hivi, katika asili inatufundisha kwamba hili jambo haliwezekani na ni kinyume na mpango. Kwa hiyo mtu atahukumiwa kwa sababu kaiona injili ya Mungu katika mambo ya asili, lakini yeye anayafanya kinyume na hayo. Kwa hiyo hiyo pia ni injili ambayo Mungu ametuwekea sisi, au ni Biblia ambayo Mungu kaiandika mioyoni mwetu. Ni lazima tuifuate na tuizingatie, vinginevyo utasema mimi sijui Biblia, nimezaliwa kwenye upagani, utahukumiwa. Ndio maana maandiko yanasema ili asiwe na udhuru mtu. Hakuna mwanadamu atakayekuwa na udhuru, hata hukumiwa. Tutahukumiwa wote kutokana na Biblia ambayo tumepewa sisi. Kama tulikaidi, hiyo itaenda kutuhukumu. Kwa hiyo hii Biblia ni Biblia ya ujumla ambayo ni ya kila mwanadamu. Ndio hapa tumesoma inaitwa uwezo wa Mungu wa milele. Kwa sasa tukishajua jinsi gani Mungu analeta mpango wake na maagizo yake kwa namna mbalimbali, tunakuja sasa katika Biblia ya tatu ambayo hii sasa ndio inaeleza sasa lile kusudi kamilifu, wazo la Mungu, ukweli wa Mungu kwa mwanadamu. Ndio hiyo sasa ikaja ikaandikwa katika maandishi na tukapewa sisi, ndio ikaitwa hii Biblia takatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hii ndio Biblia ya tatu na ya mwisho, na hatutakuwa tena na Biblia nyingine zaidi ya hii. Kwa hiyo mpango wote wa Mungu kuhusiana na mwanadamu, kumwelewa Mungu kote kumemalizwa katika hichi kitabu kinachoitwa Biblia. Kwa hiyo sasa wengine watauliza maana ya Biblia ni nini? Hilo neno lenyewe Biblia tunalipata wapi katika Biblia na limetoka wapi? Chimbuko la neno Biblia ni neno la Kigiriki au Kiyunani linalomaanisha Biblia. Biblia maana yake ni vitabu, vitabu vingi, vitabu vilivyokusanywa vingi vinaitwa Biblia, lakini kikiwa kimoja kinaitwa Biblioni, kikiwa kimoja kinaitwa Biblioni, kwa sababu viko vitabu vingi katika hii kitabu, hii Biblia yetu, kuanzia Mwanzo mpaka huko Ufunuo, ndo vinaitwa, ndo maana kinaitwa Biblia, neno la Kigiriki. Kwa hiyo umeweza kuelewa tafsiri hilo neno. Kwa hiyo vitabu vilivyokusanywa vitakatifu ndio vinaitwa Biblia. Sasa ni vizuri ukafahamu mpaka Biblia hii imeitwa Biblia takatifu na tunaitumia sisi kama mwongozo wa sauti ya Mungu kwetu sisi wanadamu kutueleza ukweli wote wa Mungu, ni kwa sababu imekidhi mambo makuu matatu.
Jambo la kwanza ni kwa sababu imefunuliwa na Mungu mwenyewe. Amina, imefunuliwa na Mungu mwenyewe. Ukisoma kile kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza ule mstari wa 20 na ule mstari wa 21, angalia neno la Mungu linavyosema. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Umeona, hakuna unabii unaofasiriwa kama mtu anavyopenda. Anasema maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya! Kwa kumbe yote tunayoona hapo hayakunenwa kwa akili za kibinadamu, hayakunenwa na mipango au mawazo ya kibinadamu, bali walifunuliwa na Mungu yakaandikwa. Kwa hiyo ndio maana tumeona vitabu hivi vyote ni vitabu ambavyo ulikuwa ni ufunuo wa Mungu moja kwa moja alioleta duniani. Kwa hiyo sio mwanadamu aliwaza akaandika, bali ni Mungu mwenyewe aliandika, aliwaambia andika hivi, andika hivi, kwa akaandika wakatujia sisi wanadamu. Kwa namna nyingine Mungu angeamua tu kuyashusha maneno, lakini aliamua kutumia wanadamu kuyashusha maneno yake. Kwa hiyo ni maneno ya Mungu 100%, sio mwanadamu. Kwa hiyo tunajua haya maandiko yote sio wazo la mwanadamu hata moja. Hilo ni jambo la kwanza unapaswa ulifahamu. Lakini jambo la pili, kwa nini tunasema Biblia ni kitabu ambacho kipo kwa ajili yetu kutufaa sisi na ni neno la Mungu? Ni kwa sababu Biblia ni neno la Mungu lililovuviwa na yeye mwenyewe, lililovuviwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Tukisema kuvuviwa, maana yake ni kwamba kupuliziwa uhai wa Mungu ndani yake, tofauti na maneno mengine yoyote. Kwa mfano, tukisoma kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wa 16, tutafungua pale kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari ule wa 16. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Angalia neno la Mungu linavyosema. Linasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadabisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Umeona? Kila andiko lenye pumzi ya Mungu, pumzi ya Mungu limevuviwa, limepuliziwa uhai ndani yake. Mwanadamu alipoumbwa pale Eden alikuwa tu kama kitu fulani tu kisichokuwa na uhai, lakini Mungu alipopulizia pumzi yake mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mwanadamu akawa hai kwa sababu alipuliziwa pumzi. Kwa hiyo maneno yote tunayosoma hapa yana pumzi ya Mungu ndani yake. Maana yake kwamba mtu akilitegemea ile neno au ile andiko, basi litakuwa lina matokeo katika maisha yake. Umeona? Kwa mfano Yesu aliposema nitakuwa pamoja na wewe mpaka ukamilifu wa dahari, sitakuacha. Ukiliamini hili neno kwa sababu lina pumzi ya Mungu ndani yake, maana yake ni kwamba ni kweli utaona uachi na Mungu daima milele. Lakini mwingine akikwambia nitakuwa pamoja na wewe sitakuacha, mwanadamu neno lake halina pumzi, akikutana na matatizo fulani amekuacha. Lakini hili limekiwa pumzi na uhai ndani yake. Ukisoma Waebrania 4:12 inasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu tena lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Kumbe lina uhai ndani yake, kwa ni pumzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo limefunuliwa, lakini lina pumzi pia ya Mungu ndani yake. Biblia takatifu hii tunaisoma hapa. Bwana asifiwe sana. Na jambo la mwisho lazima ufahamu katika ukusanyaji wa vitabu, kwa sababu kila mtu angesema hili neno limefunuliwa na Mungu lina pumzi ndani, lakini na kumekuwa pia na vitabu vingi ukiachilia mbali vitu tunavyovisoma, lakini vitabu ambavyo viliyakinishwa na watakatifu wa kanisa la mitume na watakatifu wa makanisa ya mwanzo ni vitabu 66 tu, vitabu 66 tu, ikiwa na maana vitabu 39 katika Agano la Kale, lakini vitabu 27 katika Agano Jipya. Jumla ni vitabu 66. Vitabu vingine nje ya hivyo ni vitabu ambavyo aidha havikufunuliwa na Mungu au havikuvuviwa na Roho Mtakatifu kutufaa sisi. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu Biblia tujue kabisa ni kitabu ambacho kimefunuliwa na Mungu, kimevuviwa na Roho Mtakatifu kutufaa sisi katika kupata ukweli wote unaomhusu Mungu. Hivyo basi, kabla ya kutazama katika eneo la pili ambalo linahusiana na namna ya kusoma Biblia ili uweze kuielewa, tutaenda kuangalia katika darasa linalofuata, lakini nataka tumalizie kusema kwamba hii Biblia ambayo tunao sisi ni ndio mpango wa Mungu kwetu sisi tuufahamu, na Biblia nzima kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo Inalenga habari ya mtu mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo Mwokozi wetu. Kwa hiyo basi ni lazima tujue kabisa kwamba Mungu wazo lake ambalo alitamani sisi tulijue tangu mwanzo tuweze kuenenda vizuri kama anavyotaka hapa duniani ni kwa kupitia mwanae Yesu Kristo, na ndio habari ilikuwa inamzungumzia kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo ukiwa unasoma Biblia basi tambua kabisa kwamba wewe unaenda kumsoma Yesu Kristo. Huyo ndo kiini cha kila kitu. Kwa hiyo utaanza kumsoma Yesu Kristo, alafu kutoka katika Yesu Kristo na vitu vingine vifuate. Sio vitu vingine unavisoma alafu baadaye unamrudia Yesu Kristo. Hapana, ni Yesu Kristo alafu anafuata hayo mambo mengine. Ni jambo la msingi na ni jambo la muhimu sana kufahamu. Kwa hiyo basi, kwa fundisho hili fupi la dakika hizi chache, naamini umeshakwisha kuelewa. Kwa summary ni kwamba Biblia ilianzia Eden ya kwanza, Mungu akaandika Biblia ya pili katika maumbaji wake na mambo ya asili na maumbile, lakini Biblia yetu ya mwisho ameandika na kuchapisha katika makaratasi, na katika hiyo alitumia watu wake ambao aliwafunulia maneno yale, lakini pia maneno yale akawapulizia pumzi ya uhai, na hayo pia akawakusudia wakusanya maneno katika mjumuisho wa vitabu 66, na hiyo ikaitwa Biblia Takatifu ambayo tunao mpaka sasa na tutaenda nayo mpaka siku ile ya mwisho. Basi tutaenda kuingia kwa undani zaidi katika darasa linalofuata kutazama ni kwa namna gani ambapo tunaweza kusoma Biblia katika mpangilio mzuri na tukaelewa vizuri na ikatusaidia sisi kupata kile ambacho Mungu anataka tukipate katika neno lake. Bwana akubariki sana. Naitwa Mchungaji Dennis. Huduma yetu ni Nuru ya Upendo wa Kristo. Mungu akutunze, Mungu akubariki. Shalom, tukutane katika darasa linalofuata. Amen.